Ukimtesa mjane na yatima, Mungu atakulipa. Kutoka kitabu cha Kutoka mlango wa 22 kuanzia mstari wa 22 hadi 24. Usimtese mjane yoyote aliyofiwa na mumeo, wala mtoto yatima. Ukiwatesa watu hao katika neno lolote, nao wakamnililia mimi, hakika yangu nitasikia kilio chao, na hasira yangu itawaka moto, nami nitawaua ninyi kwa upanga, na wake wenu watakuwa wajane, na watoto wenu mayatima. Kitabu cha Kutoka. Kumbuka wana wa Israeli wanatoka katika utumwa, wanaelekea katika nchi ya ahadi, na Mungu anawatayarisha akiwatahadharisha ya kwamba kati yenu kutakuwa na wajane na mayatima, lakini msiwatese. Siku ile mtakapowatesa, watakaponililia nitasikia, nami nitawaua baadhi yenu, ili ninyi mupate wajane na mayatima kati yenu. Yaani mimi nitawalipiza marudufu. Maisha ya leo imekuwa desturi ya kuwatesa wajane na mayatima. Wanapofiliwa, kwanza tunakimbilia mali zao, haswa jamii, pasipo kuwafariji, lakini kwanza tunataka tuzichukue mali zao. Kama kanisa tunawajibikia wajane na mayatima, ama ni ile desturi tukiwasaidia ni kupiga picha na kuzisambaza kila mahali ili ijulikane tumewasaidia? Kupiga picha kwa nia ya kutia moyo wengine sio mbaya, lakini si jambo jema kupiga picha kama njia ya kujionesha. Wajane na mayatima wamepata dhuluma na kukosa msaada hata kwako na kwangu kama watumishi wa Mungu. Jamani, tukumbuke baraka zinazotokana na kusaidia wajane na mayatima. Ikiwa Mungu atakaposikia kilio chao wanapodhulumiwa, anawaadhibu wale wanaowadhulumu. Je, tutakaposimama na kuwabariki na walie na kusema, Mungu, nashukuru leo nimepata mkate, mbariki mtumishi wa Mungu, nashukuru, mbariki mjombangu, mbariki shangazi yangu, mbariki mtoto wangu, maana amenisaidia. Mungu naye atasikia na kuweza kutubariki. Mungu atusaidie tuepukane na jambo hili la kuwadhulumu wajane na mayatima, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.